Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na kundi la warembo pamoja na meneja wao hapa Kipusa aka Don Classic, walichovaa ni kuonyesha namna gani kampeni hii ya kupambana na corona inavyofanyika hapa nchini Tanzania, na unajua kabisa ni ugonjwa ambao umeathiri eneo kubwa la dunia. Mambo vipi mzee baba?
Fresh boss, kama kaa.
Kama kaa uko super.
Good kabisa.
Ni nini ambacho kinaenda kufanyika na kundi la watoto wazuri?
Kama unavyojua sasa hivi Tanzania, yani topic kubwa iliyopo ni corona. Kwa mimi na mamodozo wangu nikaamua niwakusanye mamodozo wangu niwaambie kwa nini tusifanye tukatoa kama cautions, precaution ya hii swala ambalo linaendelea, kama kuweza kuwapa elimu watu wengine ambao labda hawajui kabisa kuhusu corona au pengine wanajua ila wanafanya mzaha, na pia kuwatoa hofu. Kuna wengine ni wanajua alafu wanaiogopa sana. Unajua ile. Kwa hiyo nataka pia kuwatoa hofu wengine wasiogope sana. Ni ugonjwa kweli unaua, lakini tusiogope sana. Cha muhimu ni kujikinga. Hata vile serikali yenyewe pia ina support hili swala, linatoa elimu nyingi zaidi tofauti tofauti. Hivyo kwa kama Kipusa Production pamoja na mamodozo wangu tumeamua kufanya kitu. Yani tunatembea, nipo na mamodozo wangu kama unavyoona behind the camera, pia nipo na videographer wangu Pressman Shooter, yani hivyo ni karibia, yani my team yote tupo.
Mnafanyaje? Mnafanyaje sasa?
Kikubwa tunachofanya, tumeamua tujiorganize katika maeneo tofauti tofauti, labda wengine wapite kwenye vijiwe, unajua ile, wengine wapite kwenye vijiwe wakuta wana wamekaa, watakapotuchukulia, wakituchukulia sisi labda tunatafuta kiki, tunafanyaje, vyovyote whatever is okay, ila sisi tushafikisha ujumbe. Pia tutembee pia kwa baadhi ya maeneo ambayo yana mkusanyiko wa watu wengi, kuambia bana corona iko hivi, iko hivi, iko hivi hivi, yani kutoa elimu kiufupi hivyo.
Au mmekutanisha vipi?
Kama ninavyotambulika ni manager wa models na miliki models tofauti tofauti, na sio kwamba eti models wangu ni wao hapo tu kwenye videos, no. Umeona eh? Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwangu kuwakutanisha na kuambia tufanye kitu fulani.
Wewe umelichukuliaje swala la corona?
Kwa mara ya kwanza nilipolisikia niliogopa. Na sio kuogopa tu, unajua ukiingia mtandaoni tu, ukikanyaga Instagram corona, ukienda WhatsApp status kila mmoja akaposti corona. Hiyo unajua ile, hata mimi mamangu nani anaiogopa sana kwa sababu mamangu ni mtu wa mtandao. MC Nurat ni MC actually. Kwa hiyo yani ni mtu wa mtandao, ni pia anafuatilia sana. Kwa hiyo mamangu pia ni mtu ambaye ni ana hofu sana yani. Kikitokea kidogo, mwanangu uko wapi? Mbona mpaka sasa hivi upo nyumbani? Uko wapi? Unajua zile. Yani hivyo, fanya urudi, yani hivyo, yani anaiogopa sana. Na nikifika tu nyumbani, usiingie ndani mpaka ukaoge. Yani hivyo kuna choo cha nje na maana kaoge huko huko ndio ingie ndani. Nguo zako uzozivaa zote zifue, yani hivyo. Kwa mwenyewe wa kwanza niliogopa sana.
Elimu hiyo mnaenda kuitoa pasipokuwa na kundi ama la muhusika mmoja wapo ambaye ni afisa afya, mtafanyaje?
Sisi as models, yani mimi kama manager na pia na models wangu, hilo swala tumeliona na ni kwa kuna yani before kufanya tulifikiria hilo swala, lakini as long as hawa ni wanafunzi pia wanasoma, tukaamua kutumia yale nakala hizi hizi ambazo serikali zinatoa, wanaongelea serikali, unajua wanaiongelea sana corona. Kwa hiyo yani nakala hizi ambazo serikali wanaziongelea kuhusu corona na pia blogs tofauti tofauti tumekusanya yale maelezo yote waliotoa na tukaamua kuweka kitu kimoja.
No, maana yetu Don Classic, Kipusa, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri? Vipi, mbona kama unyonge, kuna dalili yoyote nini?
Hamna, kawaida.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Hawa.
Hawa. Unaweza ukaniambia dalili moja hivi ama mbili za corona?
Dalili moja ama mbili ya corona: kichwa kuuma, mafua, kukohoa, mwili kuchoka. Nadhani nishakutajia zaidi ya mbili.
Kichwa kuuma, kukohoa, kuchoka, mafua. Wewe ukipata moja wapo dalili hapo, utajihisi una corona ama unafanyaje?
Lazima nitashtuka kwanza. Mwili hata jana ni mwili ulikuwa umechoka, ni usiku yani nikahisi labda nina corona. Ila nilipokaa kidogo ile alikapotea nikajua labda tu nililala sana nini.
Wewe unafanya biashara gani? Unasoma wapi?
Mimi sisomi, mimi mjasiriamali.
Mjasiriamali. Unauza nini? Sanitizer?
Nauza nguo, nauza
Haujafikiria kuanzisha biashara hiyo? Kwa sababu naona ndio biashara ambayo inatoka hiyo, pamoja na kuwa ni ugonjwa, lakini wengine wanatumia fursa hiyo na fursa hiyo kifaida, lakini wengine kuokoa jamii.
biashara ya kuuza hivi hivi, hapana, sijafikiria bado.
Wewe unajulikana sana mama la mama ama mama lao kutoka kwa Rayvanny Happy. Inakuwaje?
Fresh vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ulichokivaa umenunua wapi?
Hapo dispensary. Yeah.
Bei ni kubwa sana.
Haya, kawaida. Yeah.
Una wasiwasi gani kuhusiana na corona?
Wasiwasi.
Mashaka yako ni yapi?
Mashaka yangu kila siku yani ikienea, yani kifo, yani mashaka yangu makubwa yani. Yeah.
Wasiwasi kufa ikienea. Ni zipi njia za kuambukizwa corona? Maana nyinyi ni wataalamu, mnaenda maskani kuwaelimisha watu.
Kukaa kwenye Naitwa Brenda.
Unaitwa nani kwanza? Brenda.
Yes.
Tumiaje?
Kukaa kwenye makundi ya watu, kutokunawa, kama tunavyohamasishwa kwamba tunawe mikono, tujikinge na gloves na mask hizi. Ndio.
Inaweza kawa ndio sababu.
Yes, ukijitahidi kufanya hivyo vitu kidogo utaepuka safari zisizokuwa za lazima. Yes.
Kwa sasa hivi hauendi.
Hapana.
Msela.
Hapana.
Kaa huko huko.
Ndio.
Home umepata madhara hayo? Niambie unaitwa nani?
Naitwa Sofia Ibrahim. Ya, hamna madhara yote ambayo tushayapata. Ya.
Wewe unakaa na familia ama familia iko mkoani?
Nakaa na dadangu. Ya.
Watu wa mkoani labda mama, baba, nini, watu wa mbali wanakupigia simu wanakuuliza unaendeleaje nini?
Ya, wanakuwa na mashaka sana tena na hivi ambavyo tumefunga chuo wanasema njoo nyumbani utulie. Hivyo yani. Ya.
Kwa nini hauendi nyumbani? Tulia kama ulivyoshauriwa.
Kwanza nina hofu hata ya kusafiri safiri pia. Ya, alafu kikubwa zaidi pia licha ya kusimamishwa kwa kusitishwa kwa chuo pia, lakini inabidi kuna vitu baadhi niendelee kuvicover mimi mwenyewe. Mimi kama mimi.
Unasoma chuo gani?
CBE
Imeleta madhara gani kwa wanafunzi swala la corona, kusimamishwa masomo, kusitishwa?
imeleta madhara makubwa. Kwanza kurudi nyuma kimasomo, kutokumaliza syllabus. Ya, kuna baadhi ya wanafunzi ambao bado hatujamaliza syllabus. Na tulikuwa tumepangiwa kufanya mtihani mwezi wa 4, kwa hiyo nahisi inaweza ikasogezwa tena kwa sababu syllabus haijaisha. Ya.
Ni yapi madhara mengine ya kikawaida ama ya utofauti na hichi ambacho mtu kuumwa, wengine kufariki, dunia inapata madhara ya corona? Niambie unaitwa nani kwanza?
Naitwa Waridi.
Waridi. Okay. Ni madhara yapi mengine ambayo yanapatikana kutokana na corona ama yamejitokeza kwenye dunia hii?
Kama kushuka kiuchumi. Yeah, kushuka kiuchumi kwa sababu unakuta kuna vitu vingi ambavyo nchi ilikopo inapata kwa sababu ya sisi wananchi wenyewe, lakini sasa wananchi ndo wanaathirika na bado ugonjwa unaendelea na tunaathirika na ili janga la corona. Kwa hiyo inafanya vitu vingi vinakuwa vina stop, nchi nayo inakuwa inayumba kiuchumi, sio kwa Tanzania, kwa dunia nzima. Yeah.
Uchumi kama unayumba hivi. Okay, unaitwa nani mrembo?
Tabitha.
Tabitha ama Tabita?
Tabitha.
Tabitha. Nani unataka kwenda kumuona, kumcheki lakini hauwezi kwa sababu ya corona?
Hamna mtu kwa sababu familia yangu yote ninayo nyumbani.
Okay. Wewe unafanya mishe gani?
Biashara tu ndogo ndogo.
Meneja wako alivyokuambia twende tukafanye kampeni kuhusiana na corona, ulimwambia kulipe shilingi ngapi?
Kwa sababu niliona ni kitu cha kuelimisha jamii, kwa hiyo sikuhitaji malipo yoyote.
Kwa hiyo bila malipo wala nini na kitu kinabidi iende kufanyika.
Po bila kitu chochote nimekubali kufanya kwa moyo mmoja kwa sababu ni kuelimisha jamii.
Ukifuata masharti unapona corona ama uponi corona? Shosti, kwanza niambie unaitwa nani?
Naitwa Momo, okay.
Momo.
Yeah.
Oh, okay.
God's baby.
God's baby.
Naam.
Momo.
Swali lako?
Ukifuata maelekezo unapona corona?
Unapona? Naam, unapona.
Wewe umesikia nani kaugua corona?
Kwa hapa Tanzania. Kwa Tanzania nimesikia Salim SK.
SK.
Yeah.
Yule meneja wa WCB. Okay.
Yeah.
Huyo ndo umesikia ameumwa corona.
Yes.
Hamna mtu wa karibu ambaye ameathirika na corona kwa upande wako?
Hapana.
Elimu hiyo unaenda kumwambia nini? Wewe unaenda kufundisha nini? Kumweleza mtu dalili au maana ama namna kujikinga?
Namna ya kujikinga.
Unajikingaje? Nifundishe mimi kwanza hapa.
Aya. Kwanza unahakikisha unatembea na sanitizer yako.
Wewe iko wapi hapo sasa mwelimishaji? Picha linaanza hapo kwenye kikoba chako kile. Ah, mwenzako anakupa eh.
Mkoba upo kule. Sanitizer unatembea nayo. Naam. Unatembea na gloves hizi kwa sababu kama sisi tunapoenda daladala kuna ile kudandia.
Kwa hiyo tunapodandia pale unakuta mtu mwingine kashika, kwa hiyo ukivaa hii hata kama ameshika mtu gani fresh tu barida unaweka unaendelea na shughuli yako.
Ni kweli makeup zinaambukiza corona?
Hapana, sio kweli.
Kitu gani ukifahamu kuhusiana na corona? Ungependa ukifahamu, pamoja na kuwa unaenda kuelimisha, si vyote kwa sababu si mtaalamu hivyo, umechukua zile ambazo unazisikia.
Hilo swala la makeup hilo, kama makeup linaambukiza corona waliambukizi.
Corona ina herufi ngapi? Nani ananiambia corona ina herufi ngapi?
6.
6. Sasa mimi naacha hapa daftari ili hapa nini karatasi, andika corona hapa. Tuone corona inavyoandikwa. Niambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Sofia.
Sofia, eh? Andika corona. Naandika na mkono wa kushoto ama kulia kwanza? Picha linaanza hapa.
Wakulia.
Kulia.
Yeah.
Inabidi kalamu pia ipigwe sanitizer. Maka peni. Sofia anaandika corona hapo, eh? Inaandikwaje corona?
Katika kuandika corona kuna ya kawaida, kuna corona 19 na kuna na nilikodi na
Andika tu corona. Kuna nini? Ah, corona tuachana na ile swaga ile COVID-19. Corona haina K kweli? Mbona umeweka C?
corona hapa.
Kweli sio K? Eh bwana, kila la heri kwenye kampeni yenu. Hamna noma, imefanyika hapo, ni kampeni ambayo inapita kwa ajili ya hii swala zima la corona. Take care.
Gangana Info Channel. Subscribe now.